Katika kazi ambayo wanahabari hufanya ni kazi ambayo haipendwi na watu wengi, wale ambao wanafanya maovu, lakini wale ambao wanafanya mazuri na wale ambao wanafinyiliwa na wale ambao wanafanya kazi mbaya, hao nao hao hufurahia sana kazi ambayo wanahabari hufanya. Wengine wanakuwa harassed, wengine wanakuwa intimidated, na wengine pia wanaenda kufichwa baada ya kufanya kazi ambayo ni kazi ambayo inaguza watu ambao wana influence ama watu ambao wako na msukumo katika ulimwengu. Kwa hivyo nataka muangalie sasa kazi ambayo wanahabari hufanya. Ni kazi ambayo ni risky na ni kazi ambayo inahitaji mtu ambaye ako na passion na kazi ambayo ina mtu ambaye amejitolea. Kwa hivyo mara nyingi ndio sababu nimesema si watu wengi, na ndio maana hata ukiangalia mpango huu ambao tuko nao siku ya leo, hauwezi ukawa na watu wengi sana, kwa sababu kazi yetu ingine unasikia sauti ya wengine hujawahi waona, na wengine unawaona na wengine huwaoni, na wengine unawasikia huwajui, mambo kama hayo. So ndio sababu unaona hata si wengi sana, lakini kazi ambayo wanafanya ni kazi ambayo ina influence sana ulimwengu. Kwa hivyo hao ndio ambao wana set agenda, wanakuwa na power of agenda setting. Agenda setting ni yale ambayo wanazungumziwa. Wanahabari ndio wanasema headline ni nini hiyo siku ya ile ambayo mtazungumzia. Sisi ndio huwa tunaamua nini ambacho Kenya inazungumzia hiyo siku, nini inapatia kipaumbele ama nini ambayo inapatia iweze kujenga kichwa cha habari siku hiyo. Kwa hivyo katika ulimwengu wanahabari hufanya kazi ambayo ni muhimu sana na kazi ambayo huattract influence sana ambayo inaweza kuhatarisha maisha yao. Na jambo lingine ambalo ni muhimu mnafaa muelewe ni kwamba kazi ya wanahabari ni nini? Kazi ya wanahabari ni kupunguza maumivu katika jamii ya kibinadamu. Kupunguza nini? Maumivu katika jamii ya kibinadamu na kuweza kuleta furaha kwa watu walio wengi. Hiyo ndio kazi ya wanahabari hufanya. Na kama sio hiyo, hakuna kazi nyingine ambayo tuko nayo sisi ya kufanya. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya, kile ambacho tunasema, kile ambacho tunaandika, kile ambacho tunatangaza ni kile ambacho kitapunguza maumivu katika jamii ya wanadamu ama kufinyiliwa, ili mwanadamu aweze kuwa huru na mwanadamu aweze kuwa na maisha yaliyo mazuri. Kwa hivyo, kwa njia hiyo kazi yetu hujitokeza katika njia mbalimbali. Huwa tuna inform watu jinsi wanavyostahili kuwa ama vile mambo yalivyo. We inform them the way things are at that time. Kwa hivyo kazi yetu namba 1 ni kufanya nini? Ni kufahamisha watu mambo. Kufahamisha watu mambo. Kwa sababu na kila mmoja jioni ikifika utakimbia katika runinga yako, katika redio yako ili uweze kusikiza ni nini ambacho kimefanyika siku ya leo. Kazi ya pili ni kufunza ama kufundisha watu. Huwa tunafundisha watu jinsi ya maisha, kwa sababu nakuta tunaita walimu ama watu wataalamu mbalimbali kuweza kuzungumza katika redio zetu, katika magazeti, wanatoa maoni yao, tunaandika kuhusiana na magonjwa, kuhusiana na hali ya mazingira, kuhusiana na mambo mbalimbali. Ndio sababu unakuta tunawaita hapo ili waweze kufundisha watu ama kufahamisha watu, kufundisha watu mambo, to educate. Kazi nyingine ni keeping the government of the day at its toes ama watchdogging. Watchdogging ndio sasa inatuleta katika pale ambapo tunaitwa members of fourth estate. Members of fourth estate. Mbona watu wanahabari wanaitwa members of fourth estate? Tunaitwa members of fourth estate kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, katika nchi ya France kulikuwa na four forces ambazo zilikuwa zinaongoza ulimwengu wakati huo, miaka ile ya kitambo, wakati wa French Revolution. Kwa sababu kulikuwa na kikundi cha kwanza ambacho kilikuwa kinaitwa Clergy. Clergy walikuwa na nguvu sana wa Kikatoliki miaka ile ya French Revolution. Kikundi cha pili kilikuwa kinaitwa nobility, ama watu ambao wametoka katika koo za utawala. Hao nao ndio walikuwa pia na influence. Kikundi cha tatu ni kikundi cha bourgeoisie and commoners. Hao ni watu wa kawaida na watu ambao walikuwa ni matajiri. Hayo majina yalikoiniwa naye na Karl Marx ambaye ni jamaa wa Germany hapo ambaye alikuwa mwanafilosofia. Na alafu kikundi cha nne kile ambacho kilionekana kiko na msukumo ulimwenguni ni kikundi cha wanahabari. Kwa hivyo hivyo ndivyo vikundi vinne ambavyo vilikuwa vinaonekana. Kwa hivyo estate ya kwanza ilikuwa ni clergy, ya pili ama watu wa dini, ya pili ilikuwa nobility, watu ambao wamezaliwa katika familia koo za utawala, wa pili walikuwa ni matajiri na watu wa kawaida, alafu na kikundi cha nne ilikuwa